Wakati huu mtazamaji wa ITV Super Brand, karibu sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinazungumza na vijana wenye tija. Leo niko maeneo ya Tabata. Hii ni Tabata shule, nakutana kijana mwenzangu ambaye yeye anafahamika kama Tito Mbala. Huyu ni kijana wa Kitanzania ambaye anapambana sana kwenye masuala ya ufungaji wa muziki kwenye magari na masuala kadha kadha yanayohusiana na magari. Tito ni kijana ambaye amethubutu kwenye kuwekeza kwenye masuala ya kupimp magari, tunasema vijana wa mjini, jinsi ya kuremba magari, kufunga rim, alarm system na vitu vingine kadha kadha. Lakini kabla ya kufikia huku kuna njia ambazo Tito alipita. Mimi na yeye ni vyema sana tukajifunza ili tuweze kujua ambavyo Tito wapi amepita mpaka hapa alipo. Mimi naitwa Twalib Nasoro, niite Jagi Boy mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo kawaida, tajifunza mengi sana. Karibu. Niko na Tito mtazamaji. Tito, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari?
Good sana tu.
Habari ya majukumu?
Nzuri nzuri kabisa.
Hongera pia na majukumu.
Asante sana.
Jagina, kauli mbiu yetu ni kupeana hongera ya majukumu, hamna pole ya majukumu, kwa sababu tunatiana uvivu.
Yeah, shukrani sana. Kabisa kabisa.
Okay, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hivi sasa kuna vitu anataka kujifunza kwa Tito. Anafahamu tu kuna kitu kinaitwa Tito Car Accessories, lakini afahamu ilitokea wapi au Tito katokea wapi.
Yes.
Nataka nimfahamu Tito kwa kifupi. Tito ni nani, katoka wapi? Sio mbaya na elimu yake kidogo.
Yeah.
Yeah.
Ase mimi naitwa Tito Mbala, kwa jina la kampuni ni Tito Car and Sound. Historia yangu ni ndefu kidogo, so tutaongelea kiufupi nafikiri Mr. 12 sasa. Mimi ni kijana ambaye nimeenda kupambana toka 2006.
Yeah.
Ya toka nimaliza shule ya msingi kule kijijini. Historia yangu bwana, nilienda mpaka Moshi, nimekatia ng'ombe majani sana.
Okay.
Nimeenda mwenzangu katika kutafuta maisha, si unajua tena. Katia ng'ombe majani. Huko bwana nilipata mambo mengi sana kwa kweli yani.
Okay.
Dhuluma.
Ulienda kufanya kazi ya kukata majani Moshi. Hiyo ni baada ya nini kilisababisha ukaenda kukata majani?
Kumaliza shule ya msingi.
Kwa maana
Kutaona ushawishi, unajua kijijini sana unakaa una kazi, kuna mtu anatokea bwana, kuna yeah, kawa sina issue.
hapo ni baada ya kumaliza shule. Ilikuwa shule gani hapo? Ni sekondari au shule ya msingi?
Shule ya msingi kwa kweli mimi basi kwa shule ya msingi tu ya.
Okay. Kwa maana baada ya kumaliza darasa la 7 ndio ukaenda kufanya kazi ya kukata majani.
Yes, nikakaa nyumbani basi unajua kule kijijini tena ya kuna mtu katokea bwana, kuna issue nini na nini na nini bwana, tunaenda Moshi kufanya kazi. Kwa hiyo kwenda huko kaja bwana, kamwambia mzazi wangu bwana, mtaji mwanao akafanya kazi Moshi, kwa hamna shida kabisa, kuna tumekatia tumeotesha majani, ukifika kule nini ni kukata majani, kazi yake ni majani tu.
Majani kwa ajili ya kulisha.
Kulisha ng'ombe. Sasa ng'ombe ni wawili tu, watapata shida, si unajua anamwambia mnamhendo mzazi, katiwa hela kidogo pale.
Okay.
Basi wazazi wakanipa baraka, nenda mwanangu. So baada ya kufika Moshi bwana, hapa ni kwanza niliambiwa kabisa ni Moshi mjini. So nashangaa tunahamishiwa gari nyingine bwana. Sasa nilikuwa na mwenzangu tulikuwa wawili. So akatambia bwana bado hatujafika. Tukaenda, ingawa sikuwa sijui sehemu ambayo tunaenda. Kuna sehemu moja sio mbona, kumbe ni kijijini.
Kwa hiyo sio mjini bali ni kijijini kumbe.
Naona bwana.
Japokuwa huko mmeambiwa ni mjini.
Yeye tuambia ni town kabisa, kwa hiyo na gari tumeotesha majani na nini.
Sasa
Sasa sema anyway, kwa hamna shida, maisha tu. Tukaondoka bwana, tukaingia kijijini kabisa, naona migomba na mikahawa. Da, nikamwambia mwenzangu, mwanangu, tuliingia usiku. Unajua usiku?
Usiku.
Yes, usiku mvua inanyesha sana. Lakini tukaingia kijijini kabisa. Kwa hiyo tukafikia, kwa kumbukumbu zangu tulifikia sababu alikuwa anakaa mbali kidogo bosi wetu, tulipokelewa, tumeenda kufikia kwa dada yake. Mvua inanyesha sana. Kwa baada ya kufika pale akatuambia bado hamjafika. Sawa? Bado hamjafika, kwa hiyo bosi wenu atakuja hapa sasa, sio kuja kuwachukua. Naona hapa tufika usiku hata ardhi yenyewe sijajua ina rangi gani unajua. Basi tulikaa mpaka usiku pale, nilikuwa na simu ile ndogo ndogo 2007, unajua zile. Kamtumia, wanatumia na message, mimi sielewi chochote. So mzee alikuja hapo usiku, Tukasikia bwana twendeni. Tukachukuliwa usiku usiku, tulivuta mito sana. Mwisho wa siku tukafika kwake. Tukafika vizuri, tukakaribishwa. Unaona tukakaribishwa vizuri na rafiki yangu, tukakaa pale nyumba kubwa tu. Sasa kufika pale, akatuambia bwana, mliagizwa kuja kufanya kazi huku, sawa, mimi naitwa mzee fulani, karibuni sana. Basi hata nyumba yenyewe sijajua ni inakaakaje, ni usiku, mvua inanyesha. Nyumba ni kubwa, tukasema nikamwambia mwenzangu hapa nimechoka, tukapumzika sababu kipindi kile ilikuwa hamna lami. Unaona hamna lami kabisa.
Barabara ya vumbi.
Yeah, mtu gongo siti ya nyuma unajua ilivyo.
Hey.
Basi tulikaa usiku pale. Basi tukamwambia tunaomba tukapumzika, tukala chakula pale wote pale. Ingawa sikuzoea, unajua maisha kule kijijini unaletewa chungu mnakula wanaume na kule wanawake, si unajua.
Cha kwako cha kwako. Yeah.
Basi tukakula, mimi nilikuwa na uoga sana kula na ugenini sana. Basi tukala pale. Basi mwisho wa siku mtoto mmoja akaitwa pale, anaitwa Lukmani. Akamwambia bwana wapeleke wakapumzike.
Twende rafiki yangu. Mvua inanyesha, tukazunguka kaka, tukaondoka nje ya ile nyumba.
Mm.
Sasa tukaelekea kuna kibanda fulani kina mlango mdogo mdogo tu wa bati. Sasa kafungua ule mlango, sasa sisi na begi zangu, lambo zetu na nguo zetu mbili tatu, tukaingia pale ndani. Kuingia ndani, ile sehemu ya kulala.
Ndio sehemu yenu ya kulala hiyo.
Ni kama kibanda fulani cha store yani. Tukuta mindizi kule, majembe kule, machepe, kila kitu tukakuta kule kama store.
Mm.
Na tukakuta ni kitanda moja cha chuma na godoro lenyewe limeisha hilo mwanangu, kidumbukia mnaenda kukutana katikati ndani. Yeah. Tukamwambia mwanangu vipi tena? Ambia ni sababu na uchovu tulichoka sana. Kwa hiyo tukadumbukia kule tukalala.
Yeah.
Basi tukawa tunajiuliza sana, hapa ndo tauni. Sawa? Basi tukalala usingizi mzito sana baada ya uchovu, unajua.
Ah.
Sasa tulikuja kushangaza saa 10 alfajiri tunabongewa. Mtoto mdogo alikuja, yes, tunaamshwa.
Ndio mnaamshwa.
Mtoto alikuja, tukaamshwa bwana. Tunaitwa pale, amkeni, kufungua mlango. Yaani bonge la usingizi nimechoka. Sisi tushazoea ugenini, ukifika ugenini unakaa siku ya kwanza unaangalia mazingira, ya pili ndo unakuwa mwenyeji, mazoea, unajua.
Eh.
Tukakuta mtoto yule anapanga, kuna kitu anaitwa rubaro, ana toroli mbili.
Eh.
Bibi amesema twende majani. Mwanangu, saa 9 hiyo, saa 10 hiyo.
Alfajiri.
Yeye alfajiri yani, bado siangalia nini. Hapa tuko wapi? Yaani sijui.
Hujui nini kinaendelea.
Nikamwambia rafiki yangu twenzetu mwanangu umekucha.
Si ndio kazi?
Twenzetu basi. Basi bwana twende kazini bwana. Mtoto mdogo tu, yani mdogo hajaanza za shule. Twendeni, yani kuna utelezi, mvua imenyesha. Kule kule tukafika tunakoenda kule kama tutumia kama lisali moja. Kumbe anatupeleka shambani.
Na mlikuwa mmetumia usafiri gani kwenda?
Mguu safiri mzee, mguu na urubaro, unaendesha urubaro, sija kushika urubaro hata siku moja. Ameweka panga zake anavyoziweka nini.
Ndio kwa mara ya kwanza. Ah.
Tukaingia shambani kwao, ni kubwa la mihogo, kuna miembe, kuna mikahawa. Sasa ndio hapo saa 12 kuna pambazuka sasa, ndo naanza kuona ardhi ya hiyo sehemu sasa. Kumbe ndo Moshi, tuko Moshi kuangalia Kilimanjaro hii hapa.
Mm.
So sasa tukateni majani. Mimi kule kuna kataje majani sijui yani.
Hujui.
Kama huwezi ng'oa kwa mkono bwana. Mdogo mtoto anajeuri mdogo mdogo. Sasa ni mtoto wa boss unajua.
Si mtoto wa boss tena.
Chukua panga, mimi siwezi kukata. Unajua wana uzoefu wa kukata majani, siwezi.
Eh.
Ndio maana pana makovu wangu naona kama ilishajikata na panga sana kidole kika. Sasa nakwambia nishike nikate majani, mimi siwezi.
Pole.
Mwisho ikaingia kwenye kidole. Wa, nikafunga na kamba. Ambia mimi amuoni waoga, ikakata kata faster. Basi nikafunga kidole changu fresh, tukamaliza na jamaa tuka hivyo kwa tabu fresh yani.
Mm. Mm.
Kuna mihogo kule tulikuwa bado minjaa inatuuma, tukavuta vuta shambani. Kule ni mihogo na nini, makaparachichi kibao, tukalala huko shambani. Mwisho wa siku tukawa tunarudi sasa nyumbani.
Mm.
Beba sukuma toroli. Majani tumechukua majunia mbili hivi wanaita sini.
Yeah.
Kwenye ile toroli wanaita rubaro.
Obaro mbili.
Ya mbili.
Eh.
Kasuna yani hatujui. Sasa tunarudi sasa nikajua ile nyumba ilikuwaje. Sababu niingia usiku, nimetoka usiku.
Ndio.
Yes. Baada ya kwenda pale, kukuta mama yuko jikoni. Majani tumeweka kule. Hatujajua zizi kuna nini kule, zizini kuna nini.
Mm.
Zizini kuna nini. Basi tu.
Ambako majani mmeyakata mpeleke zizini.
Si wana sehemu ambayo wanajengea banda la ng'ombe.
Okay, yeah.
Tukaingia tu nyumbani. Sasa ile nyumba kubwa tukaiacha, kumbe kuna jiko lingine, hata afadhali tungelala kule sasa.
Kwenye hilo jiko.
Afadhali tungelala kule kuliko pale kwa jiko huko kwa store sio poa.
Yeah.
Anyway, tukafika pale ndo nikamuona yule mama, ndo nikamuona yule mzee. Sasa ndo bosi wangu ndo hawa kumbe. Ya, unaitwa nani?
Mm.
Mimi naitwa Tito. Huyu hapa anaitwa Emmanuel.
Mm.
Yes. Kwa hiyo karibuni sana. Jifanye kama watoto wa nyumbani na nini. Jisikieni mko huru na nini. Karibuni sana. Sisi hapa vijana wengi wameshakuja sana. Kwa hiyo mnakuwa kama vijana wa nyumbani, tunashirikiana kwa kazi zote za shambani, migombani, kahawa, mahindi, mnakuwa kama vijana.
Mm. Kwa nyinyi kama watoto wa mule ndani sasa.
Yeah, sasa hakuna tena kukatia ng'ombe majani peke yake. Tunakuwa vijana wa nyumbani, kazi zote tunashirikiana.
Mm. Sawa sawa.
Yeah, ambe hivyo hamna shida. Sishafika hamna jinsi, ima tupige kazi. Unaona bwana. Basi tukaambiwa ng'ombe wako pale, kabla hamjawapa majani tulikuwa msafishe. Sababu banda liko pale, mtoto katupeleka pale. Da, kuingia ndani ng'ombe 6. Tuliambiwa wawili.
Eh.
Ng'ombe 6, kondoo wawili, mbuzi 4. Hawa wanategemea mkono wako walishe. Sawa bwana.
Usafishe banda.
Yes. Tukaambia kwanza ile tope, maana hata ng'ombe wenyewe ameingia tope liko hapa, lijazolewa muda mrefu. Sasa tukapewa mbeleshi ile koleo na nani na ndoo. Unajua ili tope lote, unajua zizi ni kubwa.
Ah.
Kwa hiyo lichukueni hilo zizi nani tope, mnaenda kumwagia kwenye mashine ya midizi kwa ajili ya Ya mbolea.
Ah.
Shamba liko hapa ya kama mita 100 unapeleka kule hadi tope lote liishe ndani.
Na unabeba kichwani au unabeba nani?
Utajua mwenyewe ndoo hiyo hapo mbeleshi kichwani mkononi.
Ufike sehemu ya shamba.
Ufike kamwagie chini. Kwa hiyo ikawa tukasomba sana paka pakawa kweupe. Unajua ukiwa ugenini unajituma uonekane.
Ndio kwa mara ya kwanza ya.
Ya. Basi tukamaliza tukawa paka safi kabisa tukarudi. Bibi tayari. Tayari. Haya vijana wangu. Sasa ng'ombe ndio wale pale, najua majani hayatoshi. Kwa hiyo bidi tukapewa, kuna chakula kinaitwa makato. Mimi sijajui, baada ya kuyajua sasa ndo nakumbuka.
Mm.
Kuna ndizi fulani unachanganya na nani, makato tukanywa na chai. Unaona eh? Tukala pale. Tukala ni kama hiyo chai ndo moja kwa moja mpaka jioni hiyo. Ndio imetoka hiyo.
Ah?
Si kwa sisi tunazoea nyumbani kiporo ugali jioni hiyo.
Yaani ukishakunywa chai ndio. Eh.
Imetoka jioni saa 9 hivi tumekaa kaa. Tukamwambia hamna vikaa hapa, kuna majunia fulani ya mikaa ya walichuma kahawa majunia. Sasa unasaga kwa mkono, kuna kama kinu unamwaga.
Mm.
Junia 5 kwa mkono mpaka umalize.
Oh.
Mwingine akachukua magari mpeleke Lukumani, bado tunazoesha mazingira, baadaye sisi tuanze wenyewe.
Mm.
Unaona? Baada kukaa siku mbili tatu kwa hizo sasa siwezi kwenye nani. Tukawa tunafanya movement hiyo kwa moyo mmoja. Tukafanya hizo kazi, tukavumiliana na hayo mambo.
Mm.
Brother, mbona kazi imekuwa nyingi hatulali yani. Tunaenda kulala kule kule.
Na wakati huo mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi?
Ya mwanangu mshahara 15,000 kwa kweli.
15,000 kwa mwezi.
15,000, 15,000 aliongeza tu katikati kwa 10,000 la kwanza.
Hiyo ni mwaka 2007.
Na 7. 2006 mwezi wa 4 kwenda wa 6 hivi, ya ndo nikaenda kule 10,000 baada ya kule kwa nika kwa sababu anakuambia unakula hapa hapa mzee, kila kitu pale, unaona bwana.
Yeah. Ah, okay. 15,000. Ilikuwa inatosheleza au ni ilikuje kweje?
Kwa hiyo utafanyaje ndo ya tofauti na tulivyoambiwa.
Mm. Mazingira ya kazi yalikuwa mepesi au?
Na tuliambiwa tuongezewe mshahara kutokana na kazi zetu tunavyofanya.
Okay.
Ndo tutakaa kaa pale. Jioni siku ya pili ya tatu tukakalishwa kikao. Mama kumbe yule mzee ana wake hawa wawili.
Wawili.
Kanambia sasa ndugu yangu, huyu mama yenu huyu ataka akae na mmoja, mwingine nimhamishe. Kama kakaa pale tukaangalieni. Kamwambia mzee mimi namtaka Ima. Kamchagua yule mwenzangu, alikuwa ni amezidi umri mkubwa, namtaka Ima.
Mwenzio. Mm. Yeah.
Akamwambia haina shida. Kwa mzee mimi utanipeleka wapi? Akamwambia wewe tulia. Unajua mliko kuja kule mlikofikia kule, yule ni ndugu yangu kabisa, dada yangu.
Mm.
Kwa hiyo alipenda nimpe mtu mmoja, yeye hana mfanyakazi.
Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo ibidi wewe Tito uende kule, Ima abaki hapa. Kweli nikafika pale, karibu kijana, mpira salama mzima, naendeleaje salama. Karibu, nikakaa kwenye ile nyumba kubwa nikakaa ndani. Nikasema hapa sasa napata makazi malazi mazuri, sababu kule kwa sio poa. Lakini nikikaa pale nikiangalia ng'ambo kule kuna zizi la ng'ombe. Limejengwa fito kabisa, zile ng'ombe zinaonekana nini.
Mm.
Lakini pale kwenye fito la ng'ombe kuna mlango kuingilia kwenda kuwapa kamua nini na nini kila kitu, na pia kuna mlango wa pili.
Mm. Sawa sawa.
Sawa, kuna mlango wa pili pia. Nikaona ng'ombe wako pale. Mimi nikajiiba kwenda kuchungulia, kasikia kama yale yale.
Mm.
Kuingia ndani ya twist nikakuta ng'ombe wako wawili na ndama huyu.
Mmoja.
Hawa ndio wamudu hao, sio sita.
Eh.
Hawa ndio wamudu hao. Kwa nilikotoka kule kwetu, kwa kawaida ufike ugenini bwana, ukipewa chakula sio lazima umalize kabisa huko, yani hata kama unaumwa na njaa.
Eh.
Sisi kwa kawaida zetu unakula bwana, unaacha kidogo, unaonekana umeridhika bwana.
Eh, kwamba mtu fulani umefunzwa.
Lakini nje inaniuma, nikasema ndio onekana jamaa, nakula hili. Jela huko natamani kula wote, lakini tulivyolelewa yani sio ugenini nikala kidogo, lakini natamani kupika kweli ugali mzee.
Kwa hiyo maana ulikuwa unakufa Kijerumani na tai yako shingoni.
Ya, kwa mazingira niliyolelewa sichakulia ma stowaway, yani sitembea sana.
Lakini haya mazingira ya kulelewa, si tunaambiwaga tu, tunasimuliwa.
Ya, ni kweli. Ya, tunasumuliwa sasa.
Uhakika vilitoka wapi? Una uhakika?
Kweli kabisa.
Unaishi vile unavyoona wewe, hizi za kusimuliwa na utasimuliwa wapi?
Ya, ando hiyo usiku ulikuwa ni utoto pia, mazingira pia nilikotoka sasa kutoka sehemu yoyote ile kijijini, jijini ni kulima basi.
Mm.
Huko umetoka ya. Basi baada ya hapo wakaniletea chakula nikala. Nilipokula pale ikawa nasubiria malazi sasa. Na mfuko wangu nimebeba si wachi mzee ule wa ya Rambo, kuna mfuko fulani ama si inaitwaje yani.
Mm. Rambo ile zilikuwa na mistari zile.
Yes ya.
Hizo tulikuwa tunaziita Rambo mzee wangu.
Hizo hizo ya hizo hizo mfuko nguo zangu nimeziweka kule.
Eh.
Basi nikajua hapa hii nyumba tena nitapelekwa wapi? Itakuwa humu ndani fresh.
Mm.
Kwanza mimi kwa muda mfupi nikachukuliwa tena pale, kijana pale kaja mpeleke kalale. Da, sasa wakati naendelea kulala sasa jamaa kanitoa nje ya ile nyumba tena bwana.
Mhm.
Kunitoa nje ya nyumba, naelekewa kwenye ile zizi la ng'ombe. Unaona bwana. Mlango wa pili nikafunguliwa, naambia ingia hapa. Kuingia ndani bwana.
Kule, yani mpakani ng'ombe wanakolala ndio wamewekwa fito zile fito. Na maana pale ninakolala naangalia ng'ombe.
Yeah. Kuona wala ndani kwenye zizi la ng'ombe manake.
Yesu. Yani hilo zizi limekuwa mpaka tuseme ni fito zile za ng'ombe. Tuseme kaniko na udongo nani ya ng'ombe yale.
Okay.
Lakini kuna ninapolala naangalia na ng'ombe wangu kabisa. Na maana hata ng'ombe akikojoa pale mania ananirukia mpaka huko kumbuka.
Da.
Hiyo ni harufu yote inanipiga, nilikuwa natoka usiku nakaa nje kwa ajili ya hewa. Unaona?
Kwa nini ilikuwa hivyo? Labda na ulikuwa uambiwi kwamba unakuwa unaenda kuishi kivipi?
Yaani sikujua. Unajua bwana, huko ugenini pia huna hata nauli useme nifanye nitoroke utaelekea wapi?
Kweli.
Unakomaa tu. Kwa hiyo nikalala siku ya kwanza, yani kuna siku ya kwanza nililala ile harufu ile. Nikaamka usiku ibidi nitoke nje napigwa na upepo, baadaye ikapoa nikarudi, yani kwa shida. Mvua ikawa inagonga sana. Hiyo bati ilikuwa limetoboka. Kwa hiyo ikawa inanidondokea na usiku nakaa hivi natoka nje kwenye corridor natulia.
Na ile harufu sasa ikigusa kule kwenye zizi.
Yani balaa tu, nikasema hivi nyumbani nimeua jamani mpaka iwe hivi.
Hakuna magonjwa ambayo ulikuwa unayapata?
Yani hiyo bwana mimi sikujali, nilimwomba tu Mungu bwana, Mungu unajua iishe tu hivyo hivyo yani.
Ndio.
Sikufanikiwa yani sikugua wala nini.
Okay.
Sawa. So nikalala hizo wase huwezi amini nilikaa wiki moja lakini kama mwaka. Kumbuka toka niingie pale siku ya kwanza tulikula na watoto wake, lakini toka huo wiki sijawahi kula na mtu yoyote, naletewa kule kwenye nani chumba changu.
Kuku unachinja mwenyewe na liogo.
Asubuhi nagonga na mtoto mdogo na silesi mbili za mkate na chai ya rangi, hiyo chai.
Na maziwa amekamua mwenyewe.
Maziwa lazima nikamue kidogo kinajaa kabisa. Na majani naenda kukatia, sijui kukatia likawa na
We. Slogan ya mjini wanasema hata aliyetengeneza jeneza mwenyewe hakulitumia.
ya, kwa hiyo ya kuliona.
Aliyelitumia pia hakuliona.
Nikaendelea na hiyo hali, lakini chakula ambacho nilikuwa naletewa kwa kweli, wewe ukipewa swali 12 yani wewe zile si za mkate tatu.
Yeah.
Yani Mungu anasikia na ukweli.
Na umezoea kula ile unashiba.
Nyumbani unajua msosi unaletwa mwanangu, unajipimia mwenyewe. Sasa nikaendelea na hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hiyo hali nikaivumilia.
Mm.
Sasa ikifikia kipindi bwana, alikuwa na kijana wake mmoja anasomesha sekondari. Sasa yule kijana akaniambia twende nikapeleka kata majani. Nikachukua nikasema da, kimradi nitashukuru sana sababu majani ya shida.
Mm.
Akanipeleka eneo fulani la wazi kama uwanja, kama majani mengi. Kata majani. Wewe unakataje hivyo bwana? Na makelele ananifokea.
Mm.
Ndio maana bwana mnakatia, yani nyinyi bwana hii kata vizuri. Yani yeye anaongea na simu kule, yani si unajua tena ananifundisha unakataje hivyo na nini.
Mm.
Nikajitahidi nikajaza roba tatu. Unaona bwana.
Za majani.
Kimbugani huko nikamaliza bwana. Sasa kutoka kurudi nyumba simebeba, yani yuko nyuma yani kama mtemi yani. Sukuma pita hapa bwana, twende bwana. Twende bwana, nimechoka mbona nipumzike kidogo. Basi anyway, njiani bwana da. Kakutana, si unajua tena vijana, kutana na mtu wake yani ambaye sijui mimi. Nahisi nilihisi mimi. Sasa bwana Tito hapo chukua junia moja hapa, ongozana na huyu dada mpelekee nyumbani kwake.
Ah.
Yeah. Nitafanyaje sasa? Na mimi nilikuweka kabisa hivi viroba vitatu hivi, vitanipa muda wa kupumzika. Ibidi nibebe tena rubaro nikamwekea yule dada asante, nikaliweka kama nibakiwa na mifuko miwili mwanangu. Kuja kumwaga kwenye zizi ng'ombe washalamba.
Unatakiwa ukanani tena.
Yeah. Tukaendelea na hiyo hali, lakini yule jamaa alikuwa ni mtata mtata sana, kwa hiyo sikusubiri yeye sababu siku ya sita nafikiri. Uzalendo kanishinda. Nikasema anyway, sijaua nyumbani, sijafanya nini, wacha tu nimwambie huyu mama. Sababu nilichukia sana hicho kitendo.
Mm.
Ndio ikawa siku mimi niliamka saa 12 nikakaa nje. Na yeye aliamka na duka na mkaga asubuhi, kanikuta nimeko nje na mfuko wangu tayari nishatoka naye, maana nishafikiria, nishamaliza.
Mm.
Yaani hakuna kurudi nyuma tena. Nikamwendea pale jikoni alikuwa anapika chai. Nikamwambia, nikaenda pale, mama shikamoo, umeamkaje? Salama mwanangu. Mbona leo asubuhi? Na mfuko vipi tena? Nikamwambia samahani, maneno mawili tu ya kuongea na wewe kiufupi, lakini nikamwambia sawa. Nikamwambia mama samahani sana. Nikamwambia hivi gari bila mafuta inaenda? Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Kanyanyuka kashika kiuno. Wewe maneno gani unaniambia? Nikamwambia sikiliza mama, toka nije hapa unampa na kumbuka samahani.
Mm.
Kabla sijaenda kwa mama pale, kwanza ule mtoto aliniletea chai na zile si tatu za mkate na chai ya rangi.
Mm. Ah.
Sikunywa. Sikunywa hiyo chai, nikaiacha afu nikaenda kwa bibi nikamwambia nakuja. Nikaenda kuchukua hiyo chai nikamletea nikamwekea hapo.
Yeah.
Nikamwambia sile si hii kweli mama, nakula niende majani, katia ng'ombe majani na urubaro ule, mvua imenyesha na ni ardhi ya kurusi ile nyekundu.
Mm.
Nisukume kweli mzigo wa majani na zile si mbili za mkate. Mama, kila siku nakomoa ndoo mbili hapa za maziwa, unanipa chai ya maziwa mama. Chakula unakiletea yani kama ni ugali. Chakula mama, nilimwambia ukweli kwa uchungu huku nalia. Yani yalinifika hapa.
Kwamba sasa ameshakufika hapa eh.
Na nishaamua lolote sababu narudi kule alionileta alafu niondoke.
Mm.
Sababu wakati naongea hivyo tayari nishapanga Sasa nilikuwa naenda kumsalimia mara siku katikati, nilikuwa namsalimia mama, namuelezea. Nikamwambia siwezi, bora nirudi nyumbani tu. Nikamwambia mama, kwa kweli hii hali mimi inaniuma. Siwezi mama, kila siku nafanya kazi ngumu hapa. Nalala usiku wa manane, naamka asubuhi saa 11 majani, migomba, nilete ndizi, nikachume kahawa, nikaende shamba la mahindi, yani nikakuletee kuni. Nje ya mkataba wa kazi yangu.
Ukamue maziwa.
Kumbe maziwa, chai ya maziwa, kikombe tu kunipa mimi ninywe hivi. Naona shida.
Unapewa chai ya rangi.
Ya rangi, sile si tatu. Kweli mama, mbona kaniambia, ha, unasema mbona siku ya kwanza ulipokuja ulikula chakula umebakisha. Kwa hiyo nikakupimia kile kipimo.
Ah, kumbe ndio ile sasa ulofunzwa.
Yes.
Umeona alichokwambia kufundishwa fundishwa na kuponza.
Mbona siku ya kwanza ulikula kidogo? Kwa hiyo mimi nikaamua ni kipimo chako, nikawa nakupa.
Unaonekana unashiba.
Nikawa mbona nikaamua hivyo. Kwa hiyo unasemaje? Niambia hana shida mama. Basi tukua tutarekebisha, utakuwa unalala nyumba ya jirani. Nikamwambia mama, mjumba huu una vyumba vingapi?
Ah.
Ah, nataka kujirani pale utakuwa unaenda majani, acha hasira na nini. Nikamwambia anyway mama, mimi nashukuru kwa hicho. Mimi hata chochote kile kama unacho utanipa nauli, kama huna mimi inshallah Mungu atanisaidia mbele. Lakini wacha nirudi kwa mzee kule niongee naye nipate kurudi nyumbani nipe nauli kama itawezekana.
Utaondoka.
Ishindikana kabisa nianze kivyangu tu kuchanja mbuga huko.
Hata kwa miguu.
Ye, vyovyote sawa, lakini kwa hii hali mama nyumbani kumbuka sichaua mimi na wazazi wangu kila kitu. Nakumbuka alikuja kuniomba nikapata ridhaa kwa wazazi, nikapata wazazi wangu mikono, sijafanya chochote nyumbani. Kwa hiyo naomba tu nitarudi kwa salama, kwa hili siko tayari.
Sasa
Nikaanza tu safari pale.
mtazamaji, bado unaitazama Jagina, kipindi ambacho kinazungumza na vijana wenye tija. Tupo na Tito, wanamuita Tito Mbala au unaweza ukamuita Tito Car Accessories. Yeye ni mtaalamu wa kufunga sound, wa kupimp magari na vitu kadha wa kadha. Tumezungumza naye jinsi ambavyo alivyohaso, wapi alitoka baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, kazi alizofanya, changamoto alizokutana nazo, na hapa amefika kwenye kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi kubwa, alafu msosi kama uendi sawa hivi, mzee akona usinitanie. Mama mimi ngoja niondoke, hii stress tatu maziwa nakamua mwenyewe afu napewa chai ya rangi. Haiwezekani. Tito alifunga safari. Mzee, ilikuwa inaelekea wapi sasa hiyo?
Pale sasa, kama kawaida yangu. Nilifika usiku nikatoroka, nasikia ng'ombe wanalia huku. Kwenda kule hakuna ng'ombe nane. Nane nikufika wakaeli walikuja kwenye zizi pale, nimekaa pale yani ng'ombe nane, ile holu la ng'ombe linaanza yani ndefu kama mia 10 hivi.
Ng'ombe nane. Ng'ombe nane. Kule umekimbia ng'ombe 6.
Nikasema kule wawili kwa shida, huku nne nikakuta nane. Kama yani wewe hamna shida, acha tupambane. Lakini kanitia moyo, mko wawili, jamaa mmoja anaitwa Abua, kula bangi yule ndo afanye kazi. Yaani yule na bangi ambaye bila kazi, kazi ngumu hii. Anaitwa Abu yeye. Ambia twenzetu hamna shida, tupambane. Tunakolala kule pia ni kidogo tisi kulikuwa na duka, lakini ile duka kaligeuza wafanyakazi wale kuzuri pale balala kuzuri kuna nani kuzuri.
Yeah. Sasa.
Nikakaa pale lakini kazi mzee. Sasa hapo ilikuwa ni kuamka saa 9 usiku kulala saa 6 usiku. Nikaunganishwa na watu wa majani sasa. Pale ndo nishaanza tusikuelewa watu wa majani watakuwa nakupitia kwenda majani. Nasema inaitwa Kia kiwanja cha ndege, afu unarudi huku juu.
Yaani kwa ajili ya kwenda kule.
Basi pale bwana kazi hapo kwenye kazi ndo nilifika. Ana mashamba kama yote, simama mkubwa, yani ana mashamba kama yote. Kwa kukaa hivi dakika 20 umekaa tu, lazima labda akuone unashikashika kitu.
Mwanzilishi wa familia huyo.
Yaani ukiona umekaa lazima kutafutie kazi. Nenda juu kalete kuni. Nenda kalete mgomba. Kalete yani kazi. Kahawa nyingi, nasema kazi ni nyingi hamna kukaa. Kwa hiyo nikapambana na hiyo hali. Nikawa napitiwa na watu wa majani, tunaelekea majani na urubaro zangu. Nikiondoka saa 9 usiku narudi saa 4, nimechoka sana.
Asubuhi
Nakumbuka tunakoenda kule tunateremka wakati ni mlima.
kurudi, wakati wa kurudi na
Na siku tunaenda pamoja na Ima na nipitia, tunaondoka majani saa 9 narudi saa 4. Fika njiani kule kama kawaida, Ima anaingia kwenye mambo yetu, anagonga na barastata, anamsha toroli, anaendea.
kama kawaida, kazi na dawa,
Kama kawaida. Sasa kazi yake ikawa akipata mshahara ndo inaishia hivyo hivyo. Tutoka majani kiu imembana naingia tusubiri hapo.
yeye na pombe.
Sasa mimi nikawa naweka hiyo hela nikawa situmii. Nikabana sana, nikajua kuna siku tu hawa jamaa kwa mshahara alikuwa anakucheleweshea ili uitumie. Yes, kwanza nakupa nusu 5,000 ambaye nitakurushia nyingine, nitakupa nyingine wiki ijayo, sina hela. Basi kaendelea na hiyo nani, baada ya kama wiki moja kutoka niingie pale, kazoea mazingira. Ima kule bwana, kuna kipindi alinikopa 2000 bwana. Nikamwambia nitakurudishia mwisho wa mwezi 2000.
Yeah.
Sasa ikawa namdai bwana, ikawa ni changamoto. Kumbe alipata mchongo kwa mshikaji wake kule. Unaona eh? Ibidi anitoroke bwana bila kuniaga.
Ima alitoroka.
Alitoroka kule kwa ile kazi, alitoroka.
Kwa siku bwana sijui alitolewa. Mimi sikujua na mazingira kwa kweli. Mzee alikuja
Kwa hiyo alitoroka kutoka kwenye kazi akaondoka eneo hilo au alihama?
sikujua sababu toka tuone mara mwisho na majani kurudi sikujua yuko wapi. Lakini nilitoa taarifa na ule mzee Ima hayupo.
Ametoroka.
Sasa kumbuka toka miaka hiyo 2007, 2006 mwezi wa 7 mpaka leo sio na ule jamaa na hajulikani yuko wapi, yupo hai au yuko wapi.
Kwa mpaka hivi tunavyozungumza mimi na wewe, alivyotoroka siku hiyo hujui.
Yule jamaa nimeenda nyumbani mara nyingi kumuulizia huku na huku, hawajawahi kusikia yuko wapi mazingira hayo.
Ima, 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 Ima.
Ima.
Ima uko wapi Ima? Ndugu yako anakutafuta Tito toka 2007. Ulimwacha kule kwenye marubaro kule.
Moshi.
Sasa hivi ana Tito Car Sound and Accessories.
Alitoroka aisee. Namtafuta sana mpaka kwenye mitandao simpati yule mshikaji ya.
Ima uko wapi? Mtazamaji, bado tupo na Jagina, nipo na Tito bwana. Tito ana story nzuri sana. Ukisikiza story yake na kuvutia, jinsi ambavyo ameweza kuhaso kwenye mashamba huko, amefanya kazi ambayo alikuwa analipwa ujira mdogo sana, lakini kazi ni nyingi kiasi kwamba ilibidi tu avumilie. Na kama unakumbuka mtu ambaye alikuwa amekwenda naye kwa ajili ya shughuli hapo, bwana Ima alitoroka. Maisha yalikuwaje pale baada ya Ima kuondoka?
Sasa na mimi sasa nikamaki, sasa nimebaki peke yangu, jamaa ashaondoka, niko sasa ndo mzee pambana.
Sawa.
Huwezi amini bwana, nikapambana, mzee kaja akasema mimi nitakuongezea mshahara, usio kama Ima, na wewe tuliza, sio usifuatishe, pengine mmeshapanga mambo yenu na wewe uondoke, naomba utulie. Hapa hamna shida. Kabla mimi sina shida. Sina shida, hamna shida, hamna. Tunaendelea na kazi kama kawaida.
Alikuongeza mshahara
Hamna mzee. Basi nikakaa baada ya wiki moja, baada ya wiki moja pale bana, yule mama akasema kutokana na unapohangaika maji ya ng'ombe, kuwanywesha ng'ombe 8 sio mchezo. Kwa bora tuvute maji. Sasa kutoka mwanangu, bidi mtaro uchimbe kutoka hapa mpaka barabarani. Mita ilikuwa kama mita 50.
mita 50,
Mita 50, no, 50 haifiki, kama 30 hivi.
30, takiwa uchimbe kwa mkono wako.
Mita 30. Kwa hiyo hata kuleta vibarua, mimi kijana wa kazini pale. Inabidi uchimbe, akaniletea jembe. Da, huo mtaro bwana nikauanza bwana. Nikileta majani tu usiku nikamlikuwa tochi napiga mtaro. Baada ya siku 5 nikawa nimemaliza. Nachimba kweli mzee. Nachimba kweli. Basi kwa watu wa maji walikuja wakaleta bomba, nikasema na mimi nitapumzika sasa hivi. Maji ya ng'ombe tena, kufua nini?
Wepesi amenisogelea.
Nitakuwa kidogo amenisaidia. Nilikuwa nachukua maji mbali sana. Kwa hiyo alipokuja pale nikafurahi pia. Maji yakatoka. Lakini maji baada ya kutoka bwana akabadilika. Kijana, haya maji special kwa ng'ombe. Wewe matumizi yako utakuwa unachangia kiasi kwa sababu unalipa bili ya maji.
Kwa hiyo wewe matumizi yako atakiwa uchangie pesa
Yes, changie hela. Kwa maji ya kuoga na 30.
shilingi 30.
Shilingi 30. Yaani nimechimba mtaro mwenyewe mpaka maji yanakuja nikapambania, maji ya kufua nanunua hapo hapo na kufuli. Bibi maji ya tena kwa karibu na mimi nakolala. Natoa kufuli ananisimamia, maji ya kwenda kuoga 30 naenda kwa.
Ukitaka kuhudumia ng'ombe maji na
Ng'ombe hamna shida, ng'ombe yake matumizi yake hamna shida. Ila mimi naambia nachangia bili.
vijana mna mbinu nyingi sana. Haukuwa na njia yoyote iliyokuwa unafanya unapata maji kirahisi.
Sina haja kama maji, kama mtu ameshaamua hivyo afu baadaye haja kuona unavunja kufuli aiza kisa maji.
Ulivumilia hii hali.
Nilivumilia hiyo hali kutokana na mazingira pia, nina nimebaki peke yangu, Ima yupo, so nikasema anyway, nikanunua yale maji. Kumbuka nilikuwa ananipa kile kihela sijai kutoa hata 100. Basi nikaendelea kuchangia maji. Kazi kama zote kama nilivyokuambia, kulala saa 6 usiku. Yaani issue kulala saa 6 usiku kwa ni issue moja. Kusaga kahawa tulioichuma asubuhi pengine. Lakini pia kuna watu wa maziwa, baada ya kukamua kuna watu wa maziwa wanapiga honi yake. Ukisikia bwana wanapita siku ile wanapeleka moshi mjini kwa kuuza. Kwa hiyo bidi ukishawapelekea maziwa sasa ndio unakuja kulala. Bila kupita hao huwezi kutandika.
Saa 6 usiku.
Sometimes wanachelewa mpaka saa 7 usiku, umekaa mwenyewe watu wamelala.
Na mtazamaji wa Jagina ya ITV Super Brand, tupo na Tito bwana. Tito ametupigisha story nyingi, tumesikia vitu vingi sana ambavyo amepita. Ni haso zipi ambazo amekutana nazo, changamoto zipi ambazo amepita mpaka hapa amefikia. Ameenda kuungua mguu wakati anapika ugali kwa ajili ya kujikimu apate chakula baada ya kutoka kwenye kazi nzito aliyoifanya kwa muda wa masaa mengi sana. Amerudi nyumbani kwa ajili ya kupata chakula, watu wamefunga, hawezi kupikiwa kwa sababu watu wapo kwenye mfungo, inabidi ajipikie mwenyewe. Kupika hajui. Mwisho wa siku akaungua mguu. Usikose wiki ijayo kuweza kujua nini mwendelezo wake, wapi Tito alipoanza kutobolea maisha, Ndipo hapo sisi tunapopataka vijana wengi ili tuje kuwa majagina wa baadaye. Mecho Jagi Boy Twarib Nasoro, nikutakia utazamaji mema vipindi vinavyoendelea mpaka wiki ijayo. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.